Tuwalinde na kuwatunza, e Bwana. Nguvu zako za kimbingu ziendelee kutamalaki wakati wote, ili tuendelee kuona utukufu wako. Sasa tunaanza safari mahali hapa kuelekea tena Iringa mjini. Tunaomba Mungu tushike, tutetee na kutulinda. Ukibariki chombo hiki pamoja na anayekiongoza, ili kwa hekima yako ya kimbingu tukafike salama. Utupe furaha na amani katika safari yetu, tuone utukufu wako. Baba, anza pamoja na sisi na ukamalize na sisi, katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Kwa majina naitwa Stanley Mbilinyi. Ni mmoja wa wawekezaji katika kampuni ya Agreen Mind Company Limited ambayo wanajihusisha kwa uwekezaji kwenye kilimo cha parachichi pamoja na kubadilisha fikra na akili za vijana kuelekea habari za kilimo, hasa kilimo cha parachichi. Siku ya leo tulikuwa na field tour ambapo tulitembelea maeneo ambapo huu mradi utaenda kutekelezwa, maeneo ya Kilolo kijijini huko. Kwa kifupi, kwa nini nilichagua kuwekeza au kuwa mmojawapo wawekezaji wa kampuni ya Agreen Mind? Cha kwanza ni kampuni ya vijana. Vision na mission ya kampuni imeanzishwa na vijana, ambapo wana focus zaidi ni nini tutakipata miaka mingi ijayo, sio hasa zaidi ni tutakipata saizi. Kwa ujumla nimeongeza uelewa wa namna nilivyokuwa naelewa Agreen Mind Company. Sikuwa naelewa kwa ukubwa ambapo nimekuja kuvisit eneo la mradi huku mashambani. Mara ya kwanza kwa kweli ilikuwa ni ngumu kidogo kuamini wanachokisema wanakifanya huku field ni kweli wanachokifanya. Lakini baada ya kuja kujionea wenyewe huku mashambani, kwa kweli nimeamini kwenye vision ya kampuni na ninaona kabisa kwa tuna brighter future na kampuni ya Agreen Mind. Wazo langu baada ya kutembelea mradi kwa kweli ni kwenda kuongeza nguvu zaidi ya kile ambacho naweza nikaongeza kuwekeza kwenye kampuni. Kwa maana naona kabisa baada ya miaka michache ijayo kutakuwa na faida zaidi kwenye kuwekeza na hii kampuni. Neno la mwisho ningependa kuwashauri vijana wenzangu waje wajifunze nini Agreen Mind Company inafanya na wajitahidi kuwekeza na hii kampuni, kwa maana hakika kuna faida na kutakuwa na faida zaidi hapo miaka michache ijayo.
Kwa ujumla jambo la kuambiwa ni tofauti na kutazama. Nimefika ni kile nilichokuwa nikiambiwa ni tofauti na vile nimeona. Leo nimeona na nimeongeza nguvu zaidi ya kile ambacho nilishirikishwa kwa njia ya maelezo, na sasa nimeona kwa macho yangu mwenyewe, na kwa sababu hiyo nimeona nguvu kubwa ya kuongeza hamasa ya kuhamasisha na wengine kuja kuwekeza. Lakini pia mimi mwenyewe kama mwanafamilia ninaposhirikisha familia yangu, ninaona nguvu kubwa ya kuendelea kuongeza fedha ili mradi usonge mbele. Kiukweli kila ambaye ataweza kuliona jambo hili la kuhusu uwekezaji katika kilimo cha parachichi, ninawashauri wengi wanafamilia, taasisi na wale waliostaafu ambao wamepata fedha hawana ujuzi wa kuwekeza, basi waione kampuni ili wawekeze, itakuja kuwa na manufaa makubwa kwa ajili yao, lakini na kwa ajili ya vizazi vyao kwa miaka mingi inayokuja. Kampuni inafanya nini, na leo kwa macho yangu nimeona na ukweli nimeridhika kile ambacho nimekiona katika shamba, na kinaonyesha matumaini kwa sisi wawekezaji ya kwamba tunapata moyo wa kuendelea kuongeza nguvu zaidi katika uwekezaji. Naitwa Mwinjilisti Chesco Nzuna.
Kwa majina naitwa Mola William Filima, ni bibi shamba wa Agreen Mind Company Limited, natokea Iringa Pawaga. Kwa mimi kwanza nimefurahi ujio wa wawekezaji wetu wa kampuni hili, wamejionea wenyewe kile ambacho tulikuwa tunawapa taarifa na wameenda kuona uhalisia uliopo. Nadhani kuchangamoto, mafanikio, nini kila kitu wamejionea wenyewe kule. Kilimo ni ajira.